Karibu mpendwa mtazamaji, karibu tuangazie mambo machache, ama kwa urefu ama kwa kina ama kwa mapana, unaweza ukatafsiri vyovyote. Tuangazie mtu kuwa Freemason ama kuwa mwanachama wa Freemason pasina yeye kujitambua. Yaani ni dalili zipi utajigundua kwamba, utajuaje kwamba mimi ni Freemason ama ni mwanachama wa Freemason pasipo wewe kujua? Karibu, nipo hapa na bwana MJN ambaye atatuangazia mambo mbalimbali kuhusu Freemason. Kwa nini mtu anakuwa Freemason pasipo yeye kujijua, ama atajuaje kwamba mimi ni Freemason ama mwanachama pasipo yeye kujijua, na vipi ameunganishwa? Karibu bwana MJN, karibu sasa uangazie watazamaji mambo hayo, yaani mtu anakuwaje mwanachama wa Freemason pasina yeye kujijua. Karibu.
Asante sana ndugu HMG. Nipende tu kuwajuza watazamaji wetu na wale fans wetu wote kwamba wasichoke kutusapoti kwenye hiki ambacho tunawaletea. Pia unaweza kusubscribe chaneli hizi na kukomenti chochote kwa ushauri na maelezo zaidi. Namba zetu zipo, unaweza kutufollow kwenye mitandao kama WhatsApp, Instagram na Facebook pia. Kuhusu swala la kuwa mwanachama wa Freemason pasi na wewe kujua, kuna mambo mengi. Freemason kama Freemason naweza kusema ni chama ama dini. Chama hiki kina mambo yake ambayo wanayafanya, na mambo haya wanayafanya kwa siri kubwa, na mengine yamefanywa yani kuwa ni kawaida. Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida ambaye hajajiunga na Freemason akiyafanya mambo haya, basi anakuwa na sapoti ule ushetani au wanachama ule wa Freemason. Naweza kuzungumzia kwanza, kuna fashion. Fashion imebeba yani sekta mbalimbali, kuna mavazi, kuna nguo, kuna kila design yani ya fashion.
Ndio.
Sasa kuna vijana wetu wa sasa hivi kwamba wanaiga hadi kupiga mapicha, yani zile pozi za picha. Utakuta kijana kapiga sijui picha kaziba jicho moja. Hii yote kwamba unatukuza Freemason. Kuna minyoo mengine ni fashion za nywele zile, fashion ile hairstyle zile, kwamba unakuta yani mtu kanyoa nyoa ovyo, kwamba kashamuona tu kwamba labda kuna star wowote ambaye labda yuko sijui Marekani, Uingereza, sijui wapi amefanya vile, basi naye ameiga, huyu naye anasapoti au ni mwanachama Freemason pasi na yeye kujua. Pia ukija kwa dada zetu utakuta kuna yani staili za nywele kwamba kama zile mfano Rihanna na staili yake ambayo inazuia jicho moja alafu jicho moja inakuwa wazi. Sasa hii yote inakuwa ni sapoti kwa Freemason. Pia ukija hata masuala ya tuseme mambo ya ushoga, mambo ya kusagana, hii yote unakuwa ni mwanachama wa Freemason bila kujijua, kwa sababu vitu vile ndivyo wanavyotaka vifanyike. Ushaona bwana HMG? Kwa hiyo sasa kwa vitu hivi ukiwa hivi, yani unavifanya kwamba unaweza ukapotea bila wewe kujijua bwana HMG.
Sasa bwana MJ, umezungumza mambo mengi, umesema staili za nywele, mambo ya picha hizi, baadhi ya staili, uvaji wa nguo, mitindo mbalimbali. Sasa unaweza ukamuelezea mtazamaji haya mambo yanahusiana, yani yanahusika vipi na Freemason, yani yana ukaribu gani na Freemason? Mfano labda tufanye nimevaa mlegezo hapa, ama nimevaa mkanda, ama nimepiga picha nimeziba jicho moja, najiungaje na Freemason wakati hiyo ni moja ya staili?
Asante sana ndugu HMG. Naweza kujibu kama ifuatavyo. Kwanza tambua kwamba Freemason wanafanya mambo kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu, yaani kwamba wanapinga imani ya Mungu, iwe Ukristo au Uislamu, hawataki yani kwamba kuona ile imani ya Mungu bado ipo, na ndio maana kwamba wanatangaza kwamba dini yao au sijui chama chao kile kwamba kinaleta mafanikio, kiingia kule unafanikiwa. Hii yote ni kuwavuta walimwengu kwamba wabase upande wao, wasahau tena kuhusu Mungu. Na ukija kwa imani ya Mungu, Mungu kwamba apendi kuvaa, yani kuvaa wakati uko uchi, apendi yani maswala ya ndoa za jinsia moja, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, Mungu haya hayataki. Kwa hiyo ukiyafanya unakuwa umetoka kinyume na Mungu, unakuwa unamsapoti shetani. Kwa hiyo haya yote ndio yanakuwa ni sapoti kwa Freemason, ndugu HMG.
Asante sana. Sasa madhara yake kwa vijana wetu ama kwa vizazi hivi na vijavyo, yani madhara yake ni nini na unawashauri nini yani?
Madhara yake ni makubwa. Madhara yake kwanza naomba nieleweke kwamba Freemason wana kafara zao kila Ijumaa. Freemason kama Freemason wana kafara katikati ya mwaka, wana kafara mwisho wa mwaka. Hizi ndio kafara kubwa kwa wao, lakini kuna kafara za kawaida ambazo zinafanyika kila Ijumaa, na hata hizi za katikati ya mwaka na mwisho wa mwaka zote hufanyika siku ya Ijumaa. Sasa hawa Freemason wanachofanyaga kwamba wanakaa wanafanya sala zao kwa ajili ya sadaka. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanafanya vitu ambavyo vinaendana na Freemason, kama imepangwa ni kafara iwe ya ajali ya barabarani, basi kama na yeye anahusika kutembea kwenye hiyo barabara, hiyo kafara itamkuta. Kwa mtu mwenye imani kweli kweli, kafara hiyo haiwezi kumfika hata kidogo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, ningependa wajiepushe sana kwa haya mambo ya kuiga. Mambo ya kuiga si mazuri. Haya mambo tumeletewa, si desturi zetu sisi wa Afrika. Sisi wa Afrika ni watu wapole na watulivu wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukiwa tunajaribu sana mambo haya ya kuigaiga sijui mavazi, kuigaiga mitindo ya nywele, hata mambo mengine mengine si mazuri, na hizi kafara zitatukuta. Kwa hiyo mimi ningependa sana ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, mama zangu, baba zangu, wadogo zangu, kwamba wajiepushe na hii swala la kuigaiga, sio zuri. Ndugu HMG.
Huyo alikuwa ni Bwana MJN akisema kwanza tujiepushe na masuala ya kuiga. Kwa maana ndogo hapa anasema turudi nyumbani, turudi Afrika, tuishi Kiafrika. Amezungumzia mambo mengi kuhusu Freemason. Huyo ni Bwana MJN, na mimi namalizia kwa kusema tusiige. Mimi ni HMG, nilikuwa na Bwana MJN.
Tulia.